Kama baba wa nyumba amefariki na mama, watoto hawa ni wadogo, wanaitwa yatima. Yatima, na yule mama kama amebaki anaitwa mjane. Lakini pia kama anaweza kaolewa anatoka kwenye uyatima kabisa. Kwanza hauitwi, sio yatima, mama anakuwa ni mjane. Lakini wale watoto wadogo wale kama wamebaki peke yao ni yatima, maanake hawana msaada. Watapata wapi msaada? Neno hilo Yesu mwenyewe ndiye amelitamka neno hilo, yatima, sitawaacha yatima. Manake bila Roho Mtakatifu Ukristo wako unalinganishwa na huyu mtoto ambaye ni yatima, hana msaada, hana msaada, hana yani, anashindwa hata hawezi kumshinda vizuri shetani. Anakuwa na Ukristo wa kutumia akili tu, akili na ujanja ujanja, lakini inafika mahali anakwama, kwa sababu shetani ni roho. Shetani huwezi kumshinda kwa ujanja. Kama ni ujanja, shetani ana ujanja mara 100 yako, ana ujanja zaidi. Kwa hiyo sio swala la ujanja au ujuaji. Ukristo halisi unajengwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakufanya wewe usiwe yatima. Tamani sana kujazwa na kufurika Roho Mtakatifu ili usiwe yatima. Nasikitika kuna Wakristo wengi ni yatima, wako kwenye dunia hii, wako ambao hawakusikia vizuri yale maagizo kwamba msitoke. Kwa Wakristo, lakini wanakosa msaada halisi. Mungu atusaidie. Ukristo katika siku za mwisho, Biblia inasema siku za mwisho ni siku za hatari. Siku za mwisho ni siku za uovu. Siku za mwisho zina ongezeko la uovu. Mambo mengi yanakuwa yanavamia. Sasa Mkristo kama hana Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho, ndiyo inakuwa shida kubwa sana, inakuwa tatizo, matatizo yanakuwepo. Kwa hiyo kuna hilo neno yatima, usiwe yatima katika jina la Yesu. Lakini Roho Mtakatifu ni msaidizi, msaada wetu kwa Mungu. Tuliweza kuona maneno hayo Roho Mtakatifu, tukapitia hayo mambo kwa undani. Anasema yeye atakaa ndani yenu, lakini yeye Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, halafu anawatia kwenye kweli. Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu. Haleluya. Atawatia kwenye kweli. Na huyu Roho Mtakatifu anafundisha, anafundisha. Ufundishaji wa Roho Mtakatifu ni zaidi ya mwanadamu anavyoweza kufundisha. Roho Mtakatifu atakujulisha hatua kwa hatua. Kwa hiyo tunamhitaji sana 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 Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu, niseme neno hili pia, Roho Mtakatifu anajua kazi, ndiye anayehusika na kazi za Mungu, kwa sababu hata Yesu alilazimika kujazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 38.